Wa Manara TV ni kualike kwenye mwendelezo wa mahojiano mbalimbali ya michezo na wachambuzi kutokea hapa hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni siku nyingine mpya. Langu jina ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Chuda 99, na leo tumepata nafasi pia ya kukutana na moja kati ya wachambuzi nguli ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya habari za michezo kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Si mwingine ni Ngoso Msigwa, na lengo hasa ni kwenda kutazama kama si kuangazia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imetamatika msimu wa 2025 2026, lakini matarajio yake ni yapi kuelekea msimu wa 26 27? Mechi gani kwake imebaki kama historia? Eneo la waamuzi vipi kwa upande wake analitazama vipi? Kipi kiboreshwe zaidi? Tutaangazia hayo na mengine mengi. Karibu. Habari ya kwako?
Salama kabisa, buheri wa afya.
Uko poa?
Niko vizuri.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Nami nimefurahi sana, ni muda mrefu sijakuona.
Kabisa kabisa. Mambo yanakwenda vipi?
Mambo mazuri. Tuko tunapambana na mpira wetu.
Kabisa kabisa.
Tunapambana na michezo yetu.
Bwana, tumetamatisha msimu wa 25 26, bingwa anafahamika ni Young Africans, msimu wa tano mfululizo, lakini kwenye historia yake ni mara 32. Nafasi ya pili pale yuko mnyama Simba, nafasi ya tatu ameendelea kusimama Azam FC, lakini nafasi ya nne ni Singida Black Stars, na hizi ni timu ambazo zitakwenda kutuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Mimi nataka tumwangaze Azam FC, wana kocha mzuri Ibenge ambaye huko anakotoka ana historia ya kuchukua kombe ama makombe katika timu ambazo huwa anakuwa anasimamia, lakini ameingia Azam FC, msimu umeanza mpaka msimu umetamatika, hajafanikiwa kuchukua kombe la ligi, kombe la shirikisho la nyumbani, klabu bingwa pia hawakufika mbali. Vivyo hivyo kwenye michuano ya muungano alishiriki Mapinduzi, lakini hawakufanikiwa kutoa kikombe. Kipi kinakosekana ndani ya klabu ya Azam FC hali ya kuwa kila kitu kipo? Kocha mkubwa mwenye historia ya makombe yupo pale.
Kwanza nafikiri kuchukua kombe ni halihitaji tu kuwa bora uwanjani peke yake unachukua kombe, hasa kwa mazingira ya Afrika. Nafikiri kuna michezo mingi sana ya nje ya uwanja ambayo inasababisha timu fulani kuwa bingwa. Na kama umeangalia kwenye ligi yetu pia kumekuwa kuna scenarios nyingi nyingi ambazo ziko nje ya uwanja, lakini watu wanazitem kama ni vitu vya msingi sana. Ilikuwa ni maajabu kuona Young Africans kufikiri hata kutumia nyumba ya nje ya uwanja wakiamini kwamba ndani ya ule uwanja hawezi kushinda, lakini kuna uwezekano wao waliona kitu tofauti zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaleta mwalimu mzuri, unaweza ukawa na wachezaji wazuri na isikutoshe wewe kuchukua ubingwa wa Tanzania. Na hii imedhihirika mara nyingi sana kwenye ligi yetu, kwa sababu wewe unazungumzia Azam, lakini walikuja Moro United kama nawakumbuka, walikuwa wanaitwa Chelsea ya Bongo. Je, waliweza kufanya hivyo?
Hapana.
Lakini kama mna kumbukumbu nzuri, kuna Gwambina walikuja na project yao nzuri ya kutaka kuinvest kwenye ligi na wao wakapoteana, na ndio maana hata juzi Mzee Bakhresa mwenyewe kaamua, amekasirishwa na amefika mahali ameamua kutoa ya moyoni. Hiyo ni ishara kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika tofauti tu na kuzungumzia swala la ubingwa kupata ndani ya kiwanja.
Okay.
Na kwa nini ubingwa hatuwezi kupata the same? Kwa sababu kama kanuni zinamwangalia Azam anaweza kucheza saa 8, Simba hawezi kucheza saa 8 au Yanga hawezi kucheza saa 8. Hii maana yake ni nini? Hii ni maana yake kabisa kuna double standards. Kwa hiyo kuna hayo ni mambo makubwa tu ya kikanuni, lakini hebu chukulia sasa pia kanuni ambazo zinaonyesha wazi zinawapendelea Simba na Yanga. What about vile ambavyo havijawekwa wazi? Ndio nakuja kwenye eneo la waamuzi. Lakini pia Azam ni ngumu kuchukua ubingwa kwa sababu akienda mkoani kucheza mechi anakutana ndani ya zile timu anazokutana nazo, anakutana na upande fulani Yanga, upande mwingine Simba. Wakati Azam anaenda, wale wote wanaungana kwa ajili ya ile timu ambayo Azam anacheza nayo. Lakini inapoenda Simba, manake wanaenda kuipasua ile timu, wale watu wa Yanga na watu wa Simba wanatengana, wanatengeneza mpasuko, ile timu inakosa umoja wanapokutana na Yanga au na Simba. Kwa hiyo Azam anakutana na pure test ya ushindani wa ligi kuu kuliko klabu nyingine yoyote kulinganisha na hizi klabu kubwa, na ndio maana pia hii kwake inazidi kuwa ngumu kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sababu zinakuwa nyingi sana kwa Azam, hata kama wanakuwa na mwalimu mkubwa, wanakuwa na wachezaji wazuri, lakini kwenda kuchukua ubingwa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna decision factors ambazo waamuzi unaona kabisa kuna mazingira timu kubwa zinapewa, lakini pia kuna tabia ya klabu zetu kubwa mbili, Simba na Yanga, kuwa na mahusiano mazuri na viongozi wa timu zingine 10 na kadhaa zinazoshiriki, kiasi kwamba ni rahisi wao kwenda kupata matokeo na ni ngumu kwa Azam ambao ni challenge kwa wote wawili kupata.
Matokeo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa Azam kuweza kupigana na
Okay. Mmiliki wa Azam amezungumza hadharani kabisa na hata umegusia hapo. Kile ambacho amekizungumza huenda kikaleta mabadiliko kuelekea msimu ujao.
Yeah, wasiwasi wangu ni kwamba kuna uwezekano amezungumza akiwa anaumizwa kama ambavyo mimi pia binafsi naumizwa, kwa sababu mimi huwa siamini kama Mungu aliumba Simba na Yanga kwenye ligi yetu ndio wawe mabingwa wao tu peke yake. Mimi naamini kuwepo kwa timu 16 maana yake ni ushindani wa timu zote 16 bila kujali hii inatoka wapi, ni ya wapi, ni ya wapi, ni ya wapi. Lakini ukiona kwenye ligi kuna timu kadhaa hata kama ikiwa dhaifu bado inachukua ubingwa. Kuna there's something wrong. Kwa hiyo anachokizungumza ni kikubwa sana, lakini kina afya kubwa kwenye mpira wetu. Kama litafanyiwa kazi au halitafanyiwa kazi, sasa inategemea na mamlaka wamechukua kwa mlengo gani. Wakichukua kwa mlengo wa kutaka kumprove au kuboresha soka letu, watafanyia kazi mapungufu, then tutaona tunaenda mbele. Lakini wakichukua kwa mlengo kwamba wamekosolewa, nafikiri hapo ndipo ambapo mpira wetu utafanya nini? Utaendelea kusimama pale ulipo, au kuna uwezekano ukaharibika zaidi. By the way, nafikiri naungana na Jamal Bakhresa kwa asilimia kubwa ya vitu alivyovisema. Kwa sababu hakuna kitu alichokizungumza ambacho si cha kweli, ni vya kweli by the way. Lakini labda sehemu pekee ambayo ningependa kumuongezea ni kwamba yes, TFF wana mapungufu yao, lakini bodi ya ligi wana mapungufu yao, waamuzi wana mapungufu yao. Wao kama Azam wanafanya nini extra ambacho kinafanya kwamba tuone kweli kwamba waamuzi, bodi ya ligi pamoja na TFF wana mapungufu. Wanastahili kutuonyesha hivyo sasa kwenye mechi za kimataifa. Waende wakachukue kombe la kimataifa kabla hajachukua kombe la ligi kuu, tuwaulize huu ubora wa Azam anaotuonyesha sisi kwenye mechi za kimataifa anachukua kombe, kwa nini hapa kwetu hauonekani? Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinawafanya Azam wakose nguvu zaidi ya kuzungumza ukweli ambao unawaumiza ni kwa sababu hata wakienda kimataifa wamekuwa hawapati performance au hawapati matokeo mazuri ya kusatisfy kwamba wanachokutana nacho hapa kwenye ligi yetu ni kigumu. Lakini alichokizungumza nafikiri naungana naye, na sio dhambi kama tutapata mabingwa wapya mara kwa mara, sio kila siku Simba Yanga Simba Yanga. Inaonyesha kabisa kwamba ligi yetu sisi ni ya eneo moja. Nataka nitoe mfano mwingine ambao ulinishangaza. Machi 8 mwaka huu nafikiri, ambapo Simba ilibidi acheze na Yanga, kuna timu haikutokea uwanjani, nafikiri ni Simba.
Msimu jana ilikuwa.
Yes, msimu uliopita. Kilichotokea ni kwamba kuna kanuni ambayo inaenda kuadhibu timu ambayo haijatokea uwanjani, lakini TFF hawakutumia kanuni kuiadhibu timu, walitumia busara. Kile peke yake kinaonyesha kabisa kwamba kuna tatizo kubwa sana la kimaamuzi kwenye soka letu, na maamuzi haya mara nyingi yanazibeba Simba na Yanga. Wakati huo huo mnakumbuka Biashara hakuonekana uwanjani mpaka sasa tunazungumza, nafikiri kwa first league. Maana yake ni nini? Mbona Biashara hakuonekana alipewa adhabu? Kwa nini Simba kafanya the same mistake na kanuni zile zile hakupewa adhabu? Kwa utaona hizi double treatment ambazo Bakhresa ana haki ya kuzungumza na zinaonekana ziko wazi kabisa.
Okay. Kiufundi nitajie makocha wako watatu ambao kwako alikuwa ni best kwenye msimu uliotamatika licha ya timu zao kumaliza kwenye nafasi ambazo wapo.
Ya, kwanza nafikiri kocha wa kwanza ambaye alikuwa bora ni Ibenge. Sitaweza kuondoa kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwanza ni mwalimu ambaye anaweza kustadi mpinzani alafu akaenda kumzuia mpinzani. So hivi mpinzani atakutana na Ibenge, inabidi awe na yeye mzuri sana kama ambavyo Beka ameweza kufanya hivyo kwenye mechi ya fainali. Lakini pia Beka pia ni kati ya walimu ambao wamefanya vizuri msimu huu. Lakini mimi nafikiri kuna walimu wengine ambao hatuwazungumzi. Amani Josia akiwa na Dodoma Jiji, nafikiri kuwafunga Young Africans inaweza kuonekana ni statement, kutoa sare na Simba Ni statement, lakini kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba unaona idea yake kupitia timu inavyocheza.
Na Simba.
Unajua kabisa kwamba hii ni timu kubwa, amepanga nini kinaonekana kiufundi. Kwa hiyo kuna maelekezo unashangaa mchezaji kafanya personal mistake yake mwenyewe, lakini unaona kabisa mwalimu mwenyewe mpango wake ni mzuri. Na kwa sababu naambia watatu ni hao watatu, lakini ningependa kumuongeza mwalimu wa JKT. Ni mwalimu mzuri, lakini ningependa kuna kitu kimoja tu akiboresha.
Ahmad
Anapocheza na Young Africans, anapocheza na Simba, anapocheza na Azam, lazima kubali kwamba yeye ni second team. Kama atacheza nao kama alivyocheza na Yanga akafungwa 5, huwezi, nafikiri ile arrogance inaweza kaenda kumharibia Nani yake records zake, kwa sababu kocha mzuri ni yule ambaye anabadilika kulingana na matukio. Yeye ni mwalimu mzuri sana, tactician ni mzuri sana, lakini ni vizuri akafahamu kwamba anacheza na timu ambayo ina power kuliko mimi, ni bora kuliko mimi, na lazima niende na mpango sasa wa kucheza na timu kama hiyo, kubali kwamba ni second team na aende akashindane na mpinzani kwa design hiyo. Nafikiri hicho ndio kitu pekee ambacho kikiongeza, nafikiri next season ataendelea kushangaza watu wengi sana. Ila nafikiri Amani Josia kwa mimi ndo amekuwa the surprise of the season.
Okay. Kila msimu ukitamatika hakukosekani changamoto za waamuzi. Makosa ya kibinadamu yamekuwa ni mengi kuliko kawaida. Pengine kipi kifanyike kwa waamuzi wetu licha ya makosa ya kibinadamu lakini yasizidi ule ubinadamu na kunyonga timu nyingine?
Ni swali gumu kwa sababu kwanza makosa kwa waamuzi hayataisha duniani. Wanasema there is no perfection in football. Sasa kwa nini tunazungumza sana kuhusiana na waamuzi kwetu? Ni kwa sababu hawa waamuzi wanafanya makosa ambayo kuna wakati yanatia wasiwasi. Makosa ambayo wanayafanya mengi yao ni kweli, kuna mengine yanakuwa ni obstruction, unaona hawezi kuona muono mzuri. Kuna makosa mengine yanaweza kawa ni eneo ambalo alikuwa anapita, ni msaidizi wake ameshinda kumsaidia vizuri. Kwa mfano tunaona kuna penalties nyingi sana eneo ambalo anacheza beki wa kushoto wa timu yoyote, ndio penalties nyingi zimenyimwa, iwe ni msimu huu hata kwenye misimu mingine. Hiyo ni ishara kwamba msaidizi wake hawezi kumsaidia vizuri. Lakini pia kuna yale makosa ambayo yanatokea, unajiuliza mwamuzi, tukio la kadi nyekundu anatoa kadi ya njano, tukio la penalty dakika ya 90, dakika ya ngapi inakaribia kuisha hatoi. Sasa yale ni makosa ambayo unashindwa uta improve vipi, kwa sababu ni tatizo la mtu. Lakini mimi nafikiri lazima tuwe na structure nzuri ya kufahamu hawa waamuzi tokea kwa trace waamuzi tokea wakiwa wanakuwa vijana mpaka wanapewa mechi za ligi kuu, wamepita njia gani mpaka wanapewa mechi za ligi kuu. Lakini pia ni vizuri tuwafanyie analysis, manake hivi tuwafanyie majaribio, tests zile za waamuzi kila baada ya muda ili kuwafanya wawe fresh. Lakini nafikiri kuna haja ya kuongeza mwamuzi msaidizi wa golini pale. Kwa sasa hivi tuna waamuzi watatu kwenye mchezo. Tuna mwamuzi wa kati, tuna line 1 na tuna line 2. Lakini pia tuna fourth official ambazo mara nyingi anakuwa kama ni msaidizi wa nne. Lakini kwenye karibu na kila goli ni vizuri pia tukaweka mwamuzi, hasa hasa upande ambao anakaa line 1 pamoja na line 2. Kuwepo kuna mwamuzi ambaye yeye anaenda kusaidia maamuzi kwenye yale maeneo. Kama ni penalty aweza ataona kwamba ni penalty kirahisi. Kama ilikuwa ni foul nje ya box au ndani ya box, ataona lile tukio kwa urahisi vizuri zaidi. Kwa mimi nafikiri tunastahili pia kuongeza idadi ya waamuzi. Additional assistance referee anastahili kuongezeka kwenye mpira wetu ili kutengeneza mazingira ya kuwa na waamuzi watano kwenye kila mchezo, ambao sasa hawa wataenda kutusaidia sisi kupunguza matukio ambayo watu wameshindwa kuyaona vizuri kwa sababu ya obstruction au kwa sababu ya engo kutokuwa nzuri kulingana na eneo husika ambao wao watakuwa wana portray. Kwa hiyo nafikiri ni tatizo la kidunia, lakini kuna sehemu lazima tupunguze, kwa sababu kuna wakati namsikia Karia anazungumza na waamuzi ni kama anajua kuna information kwamba zinatembea kati ya viongozi na waamuzi. Sasa ukiona mpaka rais wa shirikisho anafahamu hizo, maana yake kuna kitu hakipo sawa kwenye soka letu na lazima kibadilike. Mwamuzi atambue wajibu wake na viongozi wa soka waache kuwatafuta waamuzi. Unasajili wachezaji wa gharama, unaleta makochi wa gharama. Hawa makochi na wachezaji wa gharama nao waleta wakupe matokeo uwanjani. Kama wanashindwa kukupa matokeo uwanjani, hawana faida wewe kwenda kuwasajili.
Abdi Hamid Moalin wa Yanga Afrika ambaye ameipa ubingwa wa tano ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Yanga wanapaswa kuendelea kumwamini na kumkabidhi rasmi ile mikoba ya ukocha mkuu.
Binafsi nafikiri hapana. Mimi nachelea kusema hapana.
Kwa nini?
Nasema hapana kwa sababu nafikiri kama Young Africans ni kubwa zaidi kuliko Moalin. Moalin ni kocha ambaye ni mzuri sana kwenye developing phase, yani ni mwalimu mzuri kwenye kukuza wachezaji kutoka kwenye eneo fulani kwenda kwenye eneo jingine, lakini kudeal na wale masuperstars vizuri inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kwenda na mechi kwenye mechi za kimataifa na Moalin, naamini itakuwa sio wakati sahihi kwa Young Africans. Na kwa ukubwa Young Africans pia nafikiri wanahitaji mwalimu anayeweza kubeba image ya Young Africans yenyewe. Nafikiri pia na hii inaweza ikawa ni hatari au inaweza ikawa ni alert kwa Young Africans wenyewe. Ukiona ulikuwa una daraja la kocha kama Miguel Gamondi, Nasreddine Nabi, Hamdi Miloud, Hawa ni makocha wakubwa sana barani Afrika.
Nasreddine Nabi,
Ukianza kurudi kwa makocha kama wakina Moalin, maana yake unashusha kile ambacho ulikuwa umekianzisha. Nafikiri pia walirudi kwa baadhi ya makocha wengine na bado hawakufanikiwa. Daraja unaloliset likianza kupungua, maana yake pia ni rahisi kwa kweli kuanza kuanguka. Na ndio maana tokea kuondoka kwa Gamondi, Yanga hawajawahi kutulia kwenye aina ya uchezaji wao. Ni kwa sababu walikuwa na mwalimu wa kiwango cha juu, baada ya hapo wamekuja walimu wengi wa kawaida sana. Tofauti labda na Hamdi Miloud ndio kidogo niliona kwamba anaweza kaenda kubato na wale, lakini binafsi nafikiri Mwalimu ni kochi mzuri, lakini ni mzuri sana kwenye development phase ambao naamini timu za madaraja ya kati ni nzuri zaidi kwake kuliko Young Africans.
Okay. Tukio lipi kwako limebaki historia kwenye msimu uliotamatika?
Matukio nafikiri ni mengi sana, lakini tukio ambalo litabaki, by the way, kwa mara ya kwanza nimeshuhudia timu kubwa imeasi utaratibu wa soka kwa kwenda kubadilisha nguo kwenye nyumba ya mtu binafsi. Nafikiri hili ndio tukio ambalo binafsi nimeondoka nalo kwenye msimu uliopita. Inaweza kuwa ni tukio baya, lakini ndio tukio kubwa. Yes, watu wamepiga mpaka milioni 100. Mwanzoni wakapiga hela fulani. Kwa nini ni tukio kwangu mimi ni tukio kubwa na baya? Ni kwa sababu linaenda kuondoa sifa njema ya mpira wetu. Yaani tuna uwezekano tuna mapungufu yetu wenyewe kwa wenyewe, lakini pale ambapo inatokea sasa uwanjani tunaondoka tunaenda nje, maana yake hatujui sasa huku nje waliishia kuvaa nguo au walitumia na vitu ambavyo haviruhusiwi, kwa sababu hakuna ukaguzi wote unaotambulika kule. Kwa hiyo ndio tukio ambalo limenishangaza kwamba inakuwaje klabu kama Young Africans kuruhusu wachezaji wake kwenda kubadilisha nguo kwenye nyumba ya mtu binafsi na wamefika uwanjani. Na hili kiukweli ikanisikitisha zaidi kwa Engineer Hersi, kwa sababu nilikuwa namtazama kama kiongozi bora kuwahi kutokea wa new generation kwenye soka letu. Sasa unapokuwa ni figurehead au unakuwa wewe ndio ndo sura au picha ya taasisi na taasisi yako inafanya makosa kama hayo, inabidi tujiulize nini kimemkuta kijana mwenzetu mpaka anafikia kukubali klabu yake kwenda kubadilisha nguo kwenye nyumba ya nje ya uwanja. Ni kweli kuna uwezekano kuna baadhi ya mambo analalamikia na yana hoja, lakini je, kwenda nje ndio solution ya hoja yao? Jibu ni hapana. Kama ingetokea wamegundua kuna kitu hakipo sawa, wakabadilisha corridor kama changing room kama ambavyo timu zingine zinafanya, sidhani kama ingekuwa maneno mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hata Engineer Hersi mwenyewe akikaa ili tukio, nafikiri itakuwa linamfanya yeye mwenyewe anakosa heshima aliyokuwa nayo, hata wenzake ambao wako wote aka wanakaa wote CAF, wakati mwingine anaenda kwenye vikao vya Europe huko. Nafikiri picha taifa, jambo kama hili kuzungumzwa mbele za rafiki zake, mwenyewe atajisikia vibaya.
Okay. Bwana Ali Samatta ametangaza kujiuzulu kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Taifa Stars. Kwako taarifa hizi umezipokeaje?
Kwa masikitiko makubwa sana. Kwa sababu bado hatujapata mbadala wake wala.